Kwa huku Bongo tumezoea panya wanakula unga, panya wanakula nguo, panya wanakula miguu ya watu, lakini kidogo imekuwa tofauti kwa nchi za watu huko, na hapa tunaongelea nchini Marekani ambako panya kibao walizama kwenye ofisi za jengo la polisi huko New Orleans, Marekani na kutafuna bangi zote ambazo zilihifadhiwa ndani kama ushahidi kwa watuhumiwa. Sasa msimamizi mkuu wa jengo hilo la polisi Anne Kirkpatrick alitoa taarifa kwa baraza la jiji Jumatano kwamba panya waliofanya uhalifu huo wote walilewa na bado wako juu ya jengo hilo kutokana na uchafu kukithiri na mpangilio mbovu wa ofisi. Naye Ron Harrison, mkurugenzi wa ufundi wa shirika la Oaken Pest Control, alisema hajawahi kusikia kuhusu panya kutafuna bangi hapo awali, lakini kama kweli walikula, basi lazima wapate athari kama wanadamu, kutegemeana na aina ya bangi walivyokula. Sasa hata hivyo, Kirkpatrick aliwasifu wafanyakazi wa usafi wa ofisi hizo akidai wanastahili tuzo kutokana na uchafu uliopo na kwamba ni wakati sasa wa kupata jengo jipya kwa ajili ya maafisa 910, na hili limekuwa mojawapo ya vipaumbele vyake tangu apewe nafasi ya usimamizi mkuu wa ofisi mwezi Oktoba mwaka 2023. Sasa kwa panya wa Kitanzania unadhani wanaweza kula nini kama panya wa huko Marekani wana uwezo wa kula mpaka bangi? Panya wetu wa Kibongo, mtizamo wako, wanaweza wakala nini? Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics.